Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Ameamua tena kugusia lile swala ambalo watu walikuwa wanamuongea sana kuhusiana na nguo yake ya ndani. Juzi kati hapa iliweza kutrend ikawa ni story, wakawa wanamzungumzia, oh, unavaaje nguo unavaa nguo nyeupe alafu kwa ndani unakuwa unavaa nguo nyeusi, maana yake ni mchafu au juu usafi. Watu walikuwa wanaongea sana kiukweli, watu ambao ni wataalamu wa fashion, watu wa fashion wakisema kwamba mtu yote ukivaa nguo nyeupe kwa juu, kwa ndani lazima uvae nguo nyeusi. Watu wa fashion. Kwa mimi nikajiuliza la kala kumbe manesi wote, manesi niko nao hospitali wote nikaona tu amevaa nguo nyeupe moja kwa moja, huyo hapa kwa ndani anakuwa na nguo nyeusi. Kwa hiyo aliponiambia hivyo watu wa fashion ni kwamba ukivaa nguo nyeupe kwa juu, kwa ndani utakuwa umevaa nguo nyeusi. Kasi hivi akili yangu inaniambia kila nesi nikimuona kavaa nguo nyeusi kwa ndani. Kila nesi nitakayemuona popote, hata wale wachinja nyama wanaobeba wanavaa maapron meupe kwa ndani wakawa wamevaa nyeusi. Watu wa fashion hao. Sasa Zari pia leo amekuja kukumbushia, ameposti picha zake hapa safi, picha kama 8, akiwa amependeza. Alikuwa kwenye event inaitwa Mrs South Africa, huko South Africa, na akaposti picha zake safi akiwa amependeza kabisa, na akaja kusema kwamba my bad, I couldn't choose. Slide namba 2, nilivaa nyeusi, alafu akacheka. My bad, couldn't choose. Slide namba 2, nilivaa nyeusi, alafu akacheka. Akasema the other day at Mrs South Africa, Lulu's hair. Asanteni sana. Huyo ni mwanadada Zari the Boss Lady anakumbushia, jamani, mliongea sana, si nini nini, kumbe Zari waga anafuatilia sana mastori ya mtandaoni sana, yanamsumbua. Unajua hata kipindi kile bado alikuwa amemuongea sana, aliamua kuingia live akaja akaongea, jamani, si nini nini, ushamba tu, umekosa content, nyie bloggers, si nini nini. Yaani sisi kumwambia kwamba Zari, unajua ukiona mtu anakuongelea, ujue anakuappreciate, alafu utakuwa ujivunie kwa sababu wewe unawapatia kipato watu fulani. Bila wewe maanake wale watu huenda familia zao hata wenyewe wanaweza kayumba. Kwa hiyo wewe inabidi ujipongeze kwamba mimi kupitia mimi kuna watu ambao nawarisha, kupitia mimi kuna watu wananufaika kupitia mimi, kupitia jina langu mimi napata hiki na hiki. Hivyo tu ndio ufurahie. Sasa baada ya kusema hivyo Zari kwamba slide namba 2 nilivaa nyeusi, kwa sababu ukiangalia pia hiyo picha, ukiangalia unaona kabisa kama kuna usi fulani hivi unakuja hivi unakataa. Yaani ukiangalia kuanzia huku miguuni kupanda juu unaona kuna kitu cheusi kavaa. Si ni macho yangu tu hapa, macho ya ajabu ajabu, si ni nguo tu yenyewe inanivuruga, kwamba ukiangalia kama kuna usi fulani hivi, kama usi fulani hivi unakuja unakataa. Lakini nasema kwamba slide namba 2 mimi jamani nilikuwa nimevaa nyeusi. Kwa hiyo msitaki tena kujaji mara mbili mbili kutaka kujua alikuwa amevaa nguo gani, alikuwa amevaa nini Zari. Nilikuwa nimevaa nguo nyeusi. Ukiangalia slide namba 2 ilikuwa ndo hiyo nguo nilikuwa nimevaa nyeusi. Unasema kwamba boss, anasema kwamba great my lovely Princess Tiffah and Princess Nillan, acha mambo ya mtandao Zari, achana nao hawa watu wa mitandao. Anasema kwamba the queen has arrived, salama salimini. Anasema kwamba du, ulikuwa wapi Zari, ulikuwa post kabisa, tulikumisi wenzio. Anasema kwamba the only one Mama Nillan, slide namba 4 look like Sister T. Kwamba slide namba 4 anaonekana kama vile Tiffah. Anasema kwamba hiyo shape lako liko vizuri Zari. Anasema kwamba ile nani ya siku ile ulituonyesha ndio ulovaa leo. Zari anasema nilirudia jamani. Anaitwa Beka Boy kajibiwa na Zari kwamba ile nani ya siku ile ulituonyesha ndio ulovaa leo, alafu naye akacheka. Zari akamwambia kwamba nimerudia jamani, nimerudia jamani, alafu akacheka sana. Ukiona umejibiwa na Zari ujue una nyota fulani hivi kali sana. Zari ajibu jibu watu ovyo ovyo, kama labda kama namfahamu, lakini Zari huwa hajibujibu ovyo ovyo. Zari yuko smart. Huyo akasema kwamba wewe ni chizi kabisa Zari, nimecheka sana. Anasema kwamba wewe kiboko aisee, unajua kukomesha watu wanafiki wote. Anasema yake ni gani? Okay, shida yake ni gani? Sini yako jamani, kwani sisi natuhusu nini Zari? Yemu mtupumzishe na mambo yenu ya kipuuzi. Wanasema kwamba utani tu bana, shemela wetu huyu. Wanasema kwamba haya mambo ni moto. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady, celebrities comment ni kama story J Maudaku mje hapa. Wanasema kwamba rudia tu wasikutishe, bora wewe unavaa wao wanakaa uchi kabisa, hawana maana. Wanasema kwamba Zari, mimi nakupenda sana, unapenda utani wa hapa na pale. Wanasema kwamba you don't wear black pant, you don't wear black pants with white clothes. Yani ulijaribu kujustify na kuna washamba walipata kitu, you wear skin color Alternatively, non nude color pants when you wear whites. Endelea kuwadanganya wasiojua, lakini Zari wewe unajua fashion, ndio maana unakomesha Watanzania ambao hawajui. Unasema kwamba ngoja shemeji zako waone tena wapate content ya weekend. Raise brain meanwhile our queen is super hot. Unasema kwamba Zari Boss Lady nisalimie wanao wa kike lakini nisalimie wanao wa kike lakini. Unasema kwamba wewe unavaa aina hiyo hiyo nyeusi, maana wowo lako linakaa vizuri haswa, linakaa vizuri sana. Unasema gorgeous. Unasema kwamba your hair looks stunning. Unasema kwamba ila tuseme ukweli, hata kama una kijiba cha roho Zari ni mzuri, hata kama makeup lakini ni mzuri tu. Ukweli ndo huo, mambo ni moto, hakuna ubishi. Kuna watu mate yanawatoka kama fisi kaona mfupa. Zari, you are so beautiful my queen. Unasema kwamba I'm in love with the hair. Unasema kwamba Z of life. Unasema kwamba aisee, kumbe Zari ni mzuri hivi kweli, nimeamini kuwa penye miti hakuna wajenzi. Zari ni mrembo kiasi hiki jamani, nimeamini kwenye miti hakuna wajenzi. Wanasema kwamba follow me. Wanasema kwamba you inspire me a lot. Wanasema kwamba you are my role model. Wanasema kwamba let me send you a fabric hair from my factories. Wanasema kwamba screaming, you are so amazing my baby. Wanasema kwamba thank you for the invites queen. Wanasema kwamba my only one queen. Wanasema kwamba yani wewe mdada nakupendaga sio poa. Wanasema kwamba ila tuseme ukweli, wewe ni mzuri, I love you so much. Wanasema kwamba your hair looks stunning. Wanasema kwamba my super role model Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba cute Zarina, nice amazing. Wanasema kwamba gorgeous Mama Tifa. That smile kikweli inaniua, tabasamu lako mimi kwako ni hoi Zari. Wanasema kwamba you're so beautiful mami, very beautiful, beautiful. Wanasema kwamba I love you sister Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba great rock, elegant, fabric excellent. Wanasema kwamba Mama Tifa, Mama Tifa wajua fumbo kweli wewe. Wanasema kwamba wewe unavaa aina hiyo hiyo nyeusi maana shape lako linakaa vizuri. Wanasema kwamba a woman and half, I wanna be like you when I grow up. Wanasema kwamba beautiful, wanasema ha ha ha, nyeusi kabisa Mama T, slay mama, tunakuona Queen of Africa. Endelea kuwaumiza tu wenye vijeba vya roho, watateseka sana. Wanasema kwamba slide 2 show the cave South Africa Queen real best mashallah. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady msalimie mwanao. Wanasema kwamba haha, sisi washamba Zari hatujui chochote. Sema Zari the Boss Lady, mdogo wangu alifeli wapi mpaka akaachana na wewe? Jamani, Zari wewe ni mzuri, kama atapata mtoto mzuri kama wewe basi atakuwa akachelewa sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Ndio kwa sababu, lakini kama ndio mara ya kwanza channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuja kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.